Ndugu zetu ambao wamejiandikisha wasio na mashaka, waendelee kujiandikisha. Utaratibu huu unaotumika kwa Ngorongoro ni kwa ajili ya Ngorongoro tu. Pale tuna watumishi wa NCAA. Watumishi wa NCAA wanajua sheria zote za eneo lile. Tulitarajia wao wangekuwa wanawaelimisha wananchi kwamba eneo hili ni eneo ambalo ukija hapa upati ardhi ya kujenga, upati ardhi ya kulima, upati shughuli, upati nafasi ya kuanzisha biashara. Lakini nao wenyewe wameanza kujenga huko. Hawa hawataingia kwenye utaratibu huu. Hawa wamevunja sheria. Nataka niwaambie watumishi wa NCAA mliojenga mle, tutaondoa nyumba zenu zote kwa sababu nyie mmevunja sheria. Wale wananchi wale approach yao ni tofauti, kwa sababu wale walienda kama wananchi wa kawaida na wamekaa kwa muda mwingi, na sisi serikali tumeshirikiana nao, wamehifadhi eneo vizuri, lakini hali iliyoko sasa uhifadhi unaweza kuharibika, ndio kwa sababu tumeamua kuwaelimisha na kuwatafutia fursa nzuri zaidi. Sasa watumishi wenzangu wa NCAA, nyie kama wewe unajua umejenga, anza kuondoka mwenyewe. Watumishi wa NCAA, kama umejenga nyumba, anza kuiondoa mwenyewe, ili eneo lile tubaki na wananchi katika kuwaelimisha, na wataamini kwa response hii wanaokwenda nayo tutaweza kuondoka pole pole. Kwa nataka nieleze hili kwamba namna ambavyo watumishi wa NCAA waliojenga, wanaojijua wamejenga, hao watakuwa wamevunja sheria, lakini wale wananchi hawakuvunja sheria, lakini wale tunaendelea kuelimishana nao. Hili nalo nataka lijulikane.
Kwa upande wa Ngorongoro nako mchakato unaendelea. Kwanza ni kuandikisha wananchi ambao wako tayari kuhama kwa hiari yao. Mpaka kufikia tarehe 19 mwezi wa 4, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kaya zilizojiandikisha ni 226 zenye jumla ya watu 1201. Kati ya kaya hizo, kaya 155 zenye jumla ya watu 821 wakuu wake wamekwisha pigwa picha kwa ajili ya kuandaliwa hati za kumiliki ardhi na pia wamefunguliwa benki account katika benki ya NMB ambazo zitatumika katika malipo. Hakutokuwa na malipo ya keshi. Mheshimiwa, zoezi la kuthaminisha makazi na kuhakiki idadi ya mifugo ilianza rasmi tarehe 28 mwezi wa 3 na linatekelezwa na wataalamu kutoka ofisi ya mthamini mkuu wa serikali na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Mpaka kufikia tarehe 19 mwezi wa 4, kaya 104 zimeshafanyiwa utathmini, huku nyumba zilizofanyiwa utathmini zikiwa ni 112. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kati ya kaya 104 zilizofanyiwa uthamini, kaya 96 ndio zinastahili kulipiwa fidia na kupatiwa makazi hapa Msomera. Kaya 8 zilizosalia wameomba walipwe hela zao, wao wana makazi sehemu nyingine, kwani baadhi ya infrastructure nyumba zilizopo mle wamiliki wake hawaishi mle ndani. Kwa hiyo wao tayari wako Makuyuni, wengine wako Monduli na maeneo mengineyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mashamba yaliyopimwa ni kama ifuatavyo. Sasa hivi viwanja vya makazi ni 3626, hivyo vimekamilika kabisa, ingawa idadi yake iko kwenye 5400 kwa sasa. Mashamba ni 1531. Vitalu 6 vya nyanda za malisho vimeainishwa vyenye ukubwa wa hekta 22,000. Eneo la ushoroba lenye ukubwa wa hekta 28,000 limeainishwa ili kuruhusu wanyama kuendelea kupita kwa sababu ni eneo lao. Na kwa ajili ya mtizamo wa mbele kabisa, maeneo mawili yenye ukubwa wa hekta 4,000 yametengwa kwa ajili ya vyuo vikuu, vyuo vya elimu ya juu hapo baadaye.
Mama Samia naye tunamsalimu kulingana na hizi miradi yote ambayo tuletea ndani ya kijiji chetu hichi cha Msomera. Nafikiri kijiji chetu cha Msomera kilikuwa kiko nyuma sana kimaendeleo, lakini nafikiri kwa wakati huu sasa hivi kimepaa, kiko juu zaidi. Na tunasema Mheshimiwa Waziri, tunasema karibu sana na tunawakaribisha wananchi wenzangu ambao walioletwa huku, kwa tunawakaribisha sana kwa sababu kwa kuja kwao huku wanakuja kutuletea neema kubwa. Mheshimiwa Waziri, Sisi pamoja na wananchi wenzangu tunafurahi sana baada ya kuona majengo haya ambayo yanajengwa hapa sasa hivi, kuanzia shule ya sekondari, shule ya msingi pamoja na madarasa mengine ambayo yanakarabatiwa ya shule yetu ya msingi iliyokuwa hapo kule.
Kijiji cha Msomera kwa kweli kilikuwa kiko nyuma kama walivyosema wenzangu, lakini sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba naamini kabisa kwamba mkoa, wilaya na tarafa zote naamini sasa zitaiga Msomera. Kwa hivyo tunamshukuru wewe Waziri Mkuu pamoja na serikali yetu sikivu ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hatuna cha kumpa ila Mwenyezi Mungu amzidishie umri mwingi na amzidishie fukara nyingi, ili atuweze kutuzidishia yale ambayo bado hayajakamilika yaweze kukamilika.
Mimi niseme tu namshukuru Mungu kwa neema hii ambaye imetokea kwa wakati hii au kwa wakati huu. Kila jambo na wakati wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujali na kuchagua kijiji cha Msomera kupaisha kuwa kijiji kinachosikika katika dunia, maana nasema ni dunia, ni jambo la baraka sana. Hili sio swala la laana, ni swala la baraka. Serikali nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa katika kijiji cha Msomera ni jambo la baraka na Mungu ataendelea kuonekana.